وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hakika Samahat Sheikh Salim mwenyewe nguvu za kuongea ziliniishia, kwa sababu nikiangalia kila herufi niliyoipata basi ninaiona. Na katika hadithi mashuhuri kabisa tunaambiwa man allamaka harfan sayyaraka abadan, aliyekufundisha herufi moja tu, herufi moja tu, alikuwa na haki ya kufanya mtumwa. Kwa bahati mbaya tukupata kwa watumwa. Lakini mimi nilikuwa niko na Shamsul Maarifa kidogo, japo ningeanza mada ya message walioituma ya kuhusu maulidi, pengine itatuchukua muda mrefu sana kuizungumza, na pengine ingelikuwa ni darasa, naamini kama tungelizungumza isingelikuwa na majibu baada yake. Lakini naomba nizungumze pointi hii ya msingi tu, tuchukue tu maana fupi ndogo. Tunaambiwa albid'a, bid'a katika lugha ya Kiarabu ya kawaida kabisa ya Kiarabu, bid'a katika lugha ya Kiarabu kilugha taban, si kisheria, tunaambiwa kwamba huwa al-amalu al-jadid alladhi la sabiqun la, kwamba ni jambo jipya ukalitenda wewe ukalifanya, na jambo lile lilikuwa halikuwepo. Basi wa kwanza kulifanya ni wewe, ulilileta, halikuwepo. Na kwa maana hii ya kilugha Qur'ani imetumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema badi'u samawati wal ard. Aslul kalima lilbid'a, chanzo cha neno bid'a, ukienda ukamtafuta fa'il aliyekamilika katika wazni, na Qur'ani ndiyo mwisho wa balagha, basi Mwenyezi Mungu akaenda kumtengeneza fa'il ambaye anatokana na asili ya neno bid'a. Mwenyezi Mungu anasema badi'u samawati wal ardh, kwa maana ya kilugha Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, ambapo mbingu hiyo na ardhi havikuwepo, kisha Mwenyezi Mungu akavileta. Na leo tulisikia katika watoto hapa akiulizwa maswali, kati ya mbingu na ardhi Mwenyezi Mungu alianza kuumba nini? Sasa hiyo ni katika lugha ambapo Qur'ani imetumia sehemu nyingi mno. Lakini tukija katika istilahan sharia, katika istilaha ya kisheria, kwa haraka haraka, lugha nyepesi, mtu akiulizwa bid'a ni nini, haraka haraka atasema huwa idkhalu ma laysa min ad-dini fi ad-din. Atatumia maneno mafupi sana machache, huwa idkhalu ma laysa min ad-dini fi ad-din.
Ni kuingiza jambo lisilo katika dini kisha ukaenda ukalifanya la dini. Hii ndio maana ya bid'a. Leo nilikuwa nikisoma, unajua tatizo ni kutafuta, je, hili limo katika dini au halimo katika dini? Hii ndio nukta ya msingi. Na wanazuoni wanatuambia lilbid'a nuqtatin wahidan allati minha asas, kwamba bid'a ina msingi mmoja tu, wa huwa ityanun bi'amalin bizamin annahu min ad-din, fa idha tabayyana annahu laysa min ad-din wa qad ataita bihi fayutlaq alayhi bil bid'a. Yani bid'a ni wewe ukafanya jambo, ukaleta jambo, ukadhani ni katika dini, alafu kumbe jambo lile likakosa msingi katika dini, jambo lile litakuwa ni bid'a. Je, nikizua jambo lile likatafutwa msingi katika dini, likapatikana katika dini msingi wake, je, jambo lile litakuwa bid'a? Tupige mfano mdogo tu wa kawaida. Baina almauti linnabi wadafn, baina tu ya kifo cha mtume na kuzikwa kwa mtume, unazungumza Jumatatu mpaka Jumatano, siku mbili kwa lugha ya haraka haraka. Masahaba walifanya nini? Walifanya mambo yale yatakiwa aende akachunguze, hal min ad-din au laysa min ad-din, kwa sababu kisichotoka kwa mtume wala hakikutoka katika Qur'ani kitakuwa ni bid'a. Sasa masahaba waliyafanya mambo baina ya kufa mtume tu na kuzikwa ndani ya siku mbili. Wanazuoni wanasema palizuliwa bid'a takriban nane. Nane. Nataka kujua ya kwanza. Bid'a ya kwanza ni alipokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masahaba wakusanyana, waanza kujiuliza, amekufa mtume wa Mwenyezi Mungu, tumzike wapi? Sisi kwa makaburini. Masahaba tena waanzisha aziko wapi? Tena tuanza kutafuta sheria, Qur'ani inasemaje aziko wapi? Hadithi zinasema aziko wapi? Mtume mwenyewe la qaulun, hakuna kauli alisema nzikiwe hapa, la fi'lun tasarrafa, hakuna kitendo ambacho amekifanya kikaashiria aziko hapa, la taqrir, hakuna sahaba aliyeongea maneno akayaridhia mbele akaashiria kwamba mtume azikiwe hapa. Masahaba akaona mtihani, tutafanyaje? Wakakaa wakafikiri, wakasema hunaka qiyasun aqliyan yurja'u ilayhi, pengine tumekosa hivi, lakini hebu tufikirie kidogo. Wakapata katika vitabu vilivyotangulia, mtume amekuja, lakini nyuma yake walitangulia mitume. Tuangalie wale mitume waliotangulia walikuwa wakifanyiwa nini? Masahaba akagundua kila mtume alipokuwa akifa huzikiwa pale pale alipofariki. Sasa mtume hakusema mumzike pale, wala Qur'ani haikusema mumzike pale. Wakasema kwa hiyo tumzike humu. Bidaa ya kwanza waijua. Bidaa ya pili ambao wakaizua siku hiyo hiyo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefariki, ameshafariki. Sasa mtume atakiwa kuswaliwa. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wauliza, nani atatuongoza kumswalia mtume? Bidaa ya pili, kwa sababu mtume hajasema nikifa niswaliwe na mtu fulani, wala fi'lun yushir ila dhalik, wala hakuna kitendo kinaashiria, wala hakuna mapitisho ya sahaba akafanya jambo pengine tukasema yamaanisha kwamba bwana mtume alikuwa anamaanisha aswaliwe na fulani. Masahaba wakaanza, nani awe kiongozi? Sasa wakati watafuta kiongozi wa kumswalia bwana mtume, yani imam, basi Sayyidina Ali akasema inna nabiyakum imamukum hayyan wa mayyita, hakika mtume wenu ndiyo imamu wenu, awe amekufa au yuko hai. Fala yaamanna ahadun inda, basi mmoja asijisogeza akasema yeye ni imamu. Leo tukiswali tumsalia maiti vipi? Tuna imamu. Wakamswalia mtume nini? Furada. Mmoja mmoja anakuja mswalia mtume akiondoka.
Namna hiyo. Kwa hiyo haikuwa katika Qur'an wala haikuwa katika maneno ya Mtume kwamba atakapokufa Mtume aswaliwe na mtu fulani. Kwa hiyo bid'a hiyo. Wataka kubwa zaidi ambayo nitastopu katika bid'a ya tatu. Ya tatu kubwa zaidi ni masahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefariki, wakamwacha siku mbili. Siku ngapi? Siku mbili Mtume hajazikwa. Leo masalafi tunafanyaje? Haraka haraka Mtume akifa, mtu akifa haraka haraka akimbizwe. Hata saa hiyo hiyo akimbizwe. Mbona Mtume masahaba alimbakiza siku tatu, siku mbili? Bidaa. Bidaa. Sasa tunapozungumza suala la bid'a, nikielekea na mimi kuwatetea masahaba toba na kusema si bid'a, ni uelewa finyo, ndio maana inabidi twende kwenye mifano hiyo. Alzimuhum bima alzamu bihi anfusuhum, walazimisheni kwa yale ambayo wanalazimisha nafsi zao. Ukija katika nukta ya msingi ya bid'a ambayo napenda ni nukuu kidogo, ambayo inapatikana katika kitabu Fathul Bari. Ni muhimu kunukuu nukta hii kabla ya kufikia malengo ambayo nataka kuyafikia. Ukitizama katika kitabu cha Ibn Hajar al-Asqalani, yeye anazungumza katika hichi kitabu Fathul Bari juzu ya 5 ukurasa wa 156, anasema hivi: albid'atu ma uhditha wa laysa lahu aslun fi shar'i. Anasema bid'a liwe ni jambo limezushwa alafu likaenda kukosa msingi wa kisheria. Yaani jambo liende likaanzishwe alafu jambo lile halina msingi katika sheria, limekosa nguzo katika sheria, limekosa nguzo katika kitabu, limekosa nguzo katika nini? Katika sunna. Wama kana lahu aslun, na jambo lolote lilozuliwa kisha likawa lina msingi, lina nguzo. Pengine masahaba tungeuliza kwa nini mmemwacha mtume siku mbili? Watasema ni mtume tu peke yake. Lakini ukifa Abubakar si atakuacha sasa hiyo hiyo tunaenda kuzika. Pengine ni mtume peke yake. Ni khususiyatihi, kwa uspecial wa mtume. Sasa anasema wama kana lahu aslun yadulluna alayhi shara falaysa bibid'a. Ama jambo lililozuliwa likawa lina msingi wa kisheria, jambo lile haliwezi kuitwa nini? Ni bid'a. Sasa mara nyingi tunashindwana kuelewana katika nukta moja. Tunapokutana mara nyingi wapinzani wa maulidi husema twataka dalili ya kwamba maulidi ni halali ili kuanzia leo si tuanze kufanya. Tusoma maulidi tusemaje? Tusoma maulidi twasema sisi twataka dalili ya kwamba maulidi ni haramu ili tuyaache. Haya hawakufanya salafi. Salafu walikuwa ni watu gani? Watu masahaba wale walikuwa hawafanyi jambo isipokuwa ni halali kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na walikuwa hawaachi jambo isipokuwa ni haramu kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lini walisema maulidi ni haramu? Ndio maana wakaacha wakufanya. Ni nguzo pia alladhi yajibu nahnu nataka alayhi. Sasa tukija katika hiyo nukta ya bid'a, mara nyingi watu wanasahau kwamba dalili katika Qur'ani, japo mimi nitatoa dalili moja. Dalili katika Qur'ani au katika hadithi. Qur'ani nzima, dalili ya jambo lolote la kulitizama msingi wake katika sheria, dalili inaweza ikawa bisuratin khassa au biwajhi makhsus. Dalili inaweza ikaja ni special tu kwa jambo lile, ukapata aya hii aya ni special tu kwa maulidi, wadai aya, au kama wadai la, au kama wadai hadithi, ikaja hadithi ni mutlaqa alayhi, hadithi imekuja moja kwa moja, utliqa ala almawdu', imekuja moja kwa moja kwa jambo lile. Na hayo yapo ndani ya Qur'an.
La, wakati mwingine dalili inakuja ala wajhi kullia wa ala nahwi amma, kwa mtizamo ambapo lile jambo unalolitaka lile pengine la maulidi peke yake, pengine liko huko maulidi na mambo mengineyo. Sasa ile ni hukuma am. Utakuta humo humo dalili hiyo hiyo ya maulidi, lakini dalili hiyo hiyo ya kitu kingine, lakini dalili hiyo hiyo ya kitu kingine, lakini dalili hiyo hiyo ya kitu kingine, bishakili ni kulia wa amma. Lakini mimi nitaona vibaya sana kama Qur'ani nzima tukakosa dalili ya maulidi kweli, ala wajhi almakhsus, kwa mtizamo wa special tu kwamba ukaenda ukalenga maulidi. Naomba nichambue aya moja alafu tamrudia Ibn Taymiyyah. Ndugu zangu aliniambia Ibn Taymiyyah akasema, na mimi nataka Ibn Taymiyyah akasema. Sasa kabla Ibn Taymiyyah hajasema, tuchukue aya hii, naamini ndio itakuwa msingi wa Ibn Taymiyyah alienda kusemea. Aya inayopatikana katika Suratul A'raf aya ya 157. Tuwe vizuri katika aya hii. Mwenyezi Mungu anasema falladhina amanu bihi, na wale walioamini. Walioamini. Leo katika Uislamu huwezi kuwa Muislamu wa kweli kama hukutia shahada mbili, ukusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada, ni shida, bado jambo. Sasa Bwana Mtume anasema ukishasema ashhadu an la ilaha illa Allah haitoshi peke yake. Tazama katika hadithi anasema la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu nyinyi Waislamu, hata akuna ahabba ilaihi min malihi wa ahlihi wan nasi ajma'in. Hato niamini mmoja wenu katika nyinyi Waislamu mpaka awe mtu huyo ananipenda mimi kuliko mali yake, ananipenda mimi kuliko familia yake, ananipenda mimi kuliko watu wote. Shekhe mmoja wa Kihabi laanatullahi alayhi, siku moja amekaa kwenye membar, ambiwa mbona muuzika sana akitajwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waona hii fimbo yangu, hii fimbo yangu ni bora kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, liannani attakiu alaihi wan nabi fil qubur. Hii fimbo yangu mimi ni bora kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu fimbo yangu yansaidia mimi hapa kwenye memba ninaegamia, nikisimama ninaiegamia, lakini Mtume yuko kaburini. Musibatul kubra. Sasa tizama, Bwana Mtume anasema hatutomwamini mpaka tuwe tunampenda Bwana Mtume kuliko mali zetu, familia zetu na watu wote. Sasa Mwenyezi Mungu anasema falladhina amanu, kwa imani hiyo, na wale ambao waliomwamini, amanu bihi waazzaruhu. Andika hilo neno, itakusaidia mbele ya safari. Wanasaruhu, andika nukta ya pili, itakusaidia mbeleni. Wattabau nura alladhi unzila ma'ahu, haitoshi, ulaika humul muflihun. Unajua ukiwa mwalimu unapata shida sana. Labda tuichambue aya. Aya imetaja nukta nne za umuhimu, nukta nne ambazo Muislamu lazima azishike. Nukta ya kwanza aliposema falladhina amanu, wale walioamini, falladhina amanu bihi, wale waliomwamini, maana yake al-imanu bin-nabi, kumwamini mtume. Tumetumwa jambo la kwanza tukamwamini mtume, amri ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Lakini la pili anasema wa'azzaruhu, khudh kalimata wa'azzaruhu. Warejea wafasiri wa Qur'ani wote, nini maana ya azzaruhu?
Wanasema azzaruhu ay takrimu nabii wa ta'dhimu, ni kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Saleni Mtume. Leo mtoto mdogo maulidi huwezi kuyajua kwamba minadini au laisa minadin mpaka ujue pengine maulidi ni nini. Mtoto mdogo leo ukimchukua mtoto mdogo ukamuuliza waenda wapi, atakwambia naenda maulidini. Maulidi ndo nini? Atakwambia sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa mkifika huko anapozaliwa Bwana Mtume mwafanya nini? Wasema jambo la kwanza huwa usoma Qur'an. Qur'an haikusomwa katika zama za Bwana Mtume. La pili, kuna kuwa na lecture, kuna kuwa na mawaidha, kuna kuwa na nasaha, watu zungumza namna Uislamu ulipotoka mpaka ulipofika. Bwana Mtume hakuzungumza Uislamu. Kuna nini? Kuna kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume hakusifiwa, alisifiwa mpaka na watu ambao hawakuwa Waislamu mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ukilijua hilo, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa'azzaruhu, maana yake takrimu nabi wa ta'dhimu, ni kumuazimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ametumwa ni rahmatan lil alamin, kwamba yeye ndiyo rahma kwa wanaulimwengu wote. Kwa nini msitenge siku kwa ajili? Tutaonyesha Ibn Taymiyyah anasema kutenga siku ikoje. Ya mwisho akasema wanasaruhu. Nukta ya pili ni kumnusuru. Kumnusuru ni kama hivi namna tunavyokutana Waislamu. Tumemnusuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumemnusuru kutokana na lafzi ambayo huonyesha kwamba annabiyu huwa mithluna, mtume ni mfano wetu, mtume ni kama sisi, mtume alikuwa ni mtu kama sisi. Kuna haja gani ya kukaa na kumwadhimisha? Mtume aliposema ana basharun mithlukum, mimi ni mtu mfano wenu. Huwa albashar la kalbashar, ni mtu lakini si kama mtu. Qur'ani yatofautisha, yasema Bwana Mtume ni bashar lakini tofauti, yuha ilaihi, yeye anapata wahi, wewe wapata wahi. Yeye ni rahmatan lil alamin, wewe ni rahmatan lil alamin. Sawa sawa na Qur'an. Qur'ani ni kitabun walakinahu la kalkitab, Qur'ani ni kitabu lakini si kama kitabu, kwa sababu maneno yaliyokuwa katika Qur'ani kalamun ilahi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na si ya mwanadamu. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani yatuamrisha pia tumnusuru. Haitoshi ittiba'u al-Qur'an, kuifuata Qur'an, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu. Sasa nataka nirudi kwa Ibn Taymiyyah. Aya hii Ibn Taymiyyah aliona aya hii inayoeleza kumtukuza na kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliona Ibn Taymiyyah? Na kama aliona, wakopi wale wanakupesti waliyatoa wapi? Kwa sababu maneno yote leo miyasikiayo, sijui kusoma maulidi kujifananisha na manasara, yale ni copy and paste. Watu wanakopi tu na kupaste. Mwenye maneno mwenyewe ni Ibn Taymiyyah, ndo alianzisha kauli hizo na propaganda hizo. Sasa sitotaka tumsikilize kukiwa, kwa sababu laita siku ya Kiyama Ibn Taymiyyah atafufuliwa, ataulizwa, wao ulikataza watu kumtukuza mtume wao, na hakuna kiumbe bora duniani kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani nzima hakuna sifa alosifiwa mtume kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini uliweka watu mbali na mtume wao? Ibn Taymiyyah aliogopa aya. Alifanya nini? Tizama katika kitabu cha Ibn Taymiyyah Iqtida'u Siratul Mustaqim, juzu ya kwanza ukurasa wa 294. Kuna kitu walizungumza Shamsul Ma'arifa pale katika kasida yao. Walizungumza neno mmetuchokoza wenyewe. Hivi mnajua maana ya kuchokoza wenyewe? Ni maneno ilmi. Ukimchokoza mwanazuoni ana kazi ya kukufundisha kuanzia Yani kama laiti muda ungelikuwa, ina maana waanza kufundisha kuanzia bidaa, alafu wetu watakaosome maulidi ni bidaa au si bidaa, pengine utamkosti shekhe mwezi mzima mpaka akufikie muda wa kukufahamisha wewe ukaelewa. Ni muda mrefu. Lakini kwa uchache turejee. Ibn Taymiyyah anasema wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu nnasi, na vile vile yako yaliyozuliwa na baadhi ya watu, yako yanaozuliwa na baadhi ya watu. Nilionyesha masahaba walizua, piga mfano ule, nilipiga mfano ule nilipopiga nina makusudi kabisa.